Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alileta utofauti huu, alileta neema katika maisha yetu, lakini alileta kweli. Na unajua Mungu anataka tuijue kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tufahamu kweli. Anasema Mungu hutaka watu wote waokolewe na wapate kuyajua yaliyo kweli. Tumeokolewa kwa neema, tumepata kumjua Mungu kwa neema, lakini tuna wajibu wa kuelewa kweli halisi ya neno la Mungu. Kwa wiki iliyopita nilikuelezea kuhusu neema na nikakwambia neema ni ushawishi wa Mungu, utendaji kazi wa Mungu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe, ambao kwa maneno ya kawaida huwezi ukaelezea. Lakini pia nilikwambia udhihirisho wa neema huwa unaonekana kwa nje kwa mtu. Kibali huwa kinadhihirika katika maisha ya mtu. Kuna namna ambayo haiwezi kuelezewa namna ambavyo mtu ana kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia tukaona ya kwamba neema inasababisha mtu kuwa mkarimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kadri ambavyo mtu anaelewa ya kwamba Mungu ndiye aliyenileta hapa, Mungu ndiye aliyenifikisha hapa, kwa hiyo anakuwa ni mwepesi, Bwana Yesu asifiwe, kuwa msaada kwa wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Yesu Kristo. Neema ya Yesu Kristo nayo imefunuliwa maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tulivyo ni neema ya Mungu katika utendaji kazi. Na uzuri wake Biblia inatutaka tuongezeke katika neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema tukue katika neema. Mwambie jirani yako unatakiwa ukue katika neema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu huwa anawapa watu neema kila mara. Anaongeza neema katika maisha ya watu. Ambao tulikuwa tunajifunza kuhusu maandalizi ya msimu ujao. Niwaambia watu ni lazima uwe mwaminifu, usimamie vizuri yale ambayo Mungu amekupa. Kwa sababu unaposimamia vizuri, Mungu anakupa kuongezeka. Na anakuongezaje? Anaachilia neema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema neema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unakuta milango ambayo mwanzo ulitumia nguvu sana kufungua haikufunguka. Lakini saizi kwa sababu neema imeongezeka, sema neema imeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unafanya kama unajaribu tu, lakini unakuta mlango umefunguka kwa sababu ya nini? Ya neema. Hebu sema ushawishi wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ukiweza kuelezea maisha yako yamekuwaje, ni bado hujaijua neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu neema inafanya kazi katika namna ambayo huwezi kuelezea. Jina la Bwana libarikiwe. Huwezi kuelezea kwamba imekuwaje umefika hapa, imekuwaje umeyajua haya, imekuwaje umepata hii neema ya Mungu. Kwa mfano mimi ukiniangalia hivi, Bwana Yesu asifiwe, miaka 6-7 iliyopita sikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimefikaje hapa? Hata mimi mwenyewe naweza nikawa na maswali na maswali. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwaje nimefika hivi? Imekuwaje mambo yamefunguka hivi? Imekuwaje namna hii iko katika maisha yangu? Ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa neema ya Mungu, hebu sema neema ya Mungu.
Bwana Yesu. Neema ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Warumi sura ile ya 5 mstari ule wa 17. Warumi sura ile ya 5 mstari ule wa 17. Warumi sura ile ya 5 mstari ule wa 17. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura ile ya 5 mstari ule wa 17. Neno la Mungu linasema Warumi sura ile ya 5 Mstari ule wa 17, Biblia inasema kwa maana
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kwa sababu ya kukosa kwake mtu mmoja, mauti, hebu sema mauti ilitawala.
Mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Mauti ilitawala. Kwa nini vitu vinakufa? Kwa nini vitu vinaharibika? Hadi wanyama wanakufa, hadi wanyama wanapitia changamoto. Ilikuwa ni mtu mmoja alifanyaje? Alikosa. Hebu sema mtu mmoja alikosa.
Mtu mmoja alikosa.
Adamu alikosa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwa kukosa kwake Adamu, ulimwengu wote mauti ilitawala. Bwana Yesu asifiwe. Mauti inatisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inatisha kwa sababu ya kosa la mtu mmoja. Lakini ndo maana akaja Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema ndio maana akaja Yesu Kristo.
Ndio maana akaja Yesu Kristo.
Akazaliwa kama mtu ili arekebishe kosa la mtu. Kwa sababu mpango wa Mungu haukuwa mwanadamu aishi maisha haya anayoyaishi. Huu haukuwa mpango wa Mungu. Hili alikuwa kusudi la Mungu. Lakini kosa lilifungulia mauti katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaja mtu mmoja, akajaribiwa kama Adamu alivyojaribiwa, akajaribiwa kama watu wote walivyojaribiwa, lakini hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akawa sadaka dhabihu inayofaa kwa ajili ya kuondoa kosa la nani? La mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa alipofanya hivi, akafungua mlango. Sema haleluya.
Haleluya.
Akafungua mlango wa ushawishi wa kimungu katika maisha ya watu. Akafungua mlango neema ingie katika maisha ya watu. Ndio maana anasema neema na kweli zilikuja kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa sasa wanadamu hawatakiwi kuishi vile walivyokuwa wanaishi. Sema lazima iwepo tofauti katika maisha yao.
Lazima iwepo tofauti katika maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaelewa? Mungu alimwambia Adam, kwa sababu umekosa utakula kwa jasho. Unajua hiyo haikuwa mwanzo, haikuwa wazo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema utakula kwa jasho. Anasema na miba na michongoma. Lazima upambane, lazima damu ikutoke. Kwa sababu ya nini? Mbona kama mnaogopa? Kwani hamyajui hayo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya fanyeje? Ya kosa. Lakini sasa Yesu Kristo amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki, anasema watatawala katika uzima. Unajua neno uzima pale ni maana yake katika maisha. Anasema hao watu watatawala katika maisha, kwa sababu mauti ilikuwa inatawala, lakini sasa neema imeingia. Mungu ameingilia kati kupitia Yesu Kristo. Sasa utawala umerudi kwangu kwa sababu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema utawala umerudi kwangu kwa neema ya Mungu, ninatawala.
Tawala umerudi kwangu. Kwa neema ya Mungu ninatawala.
Sema vizuri tena, kwa neema ya Mungu ninatawala.
Kwa neema ya Mungu ninatawala.
Sema tena, kwa neema ya Mungu ninatawala.
Kwa neema ya Mungu ninatawala.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nataka usome mstari hii tulisomaga wakati fulani, lakini naipenda sana. Some mstari ule wa 19 mpaka wa 21. Warumi hiyo sura ya 5 mstari ule wa 19 mpaka ule wa 21. Warumi 5:19 mpaka ile 21. Neno la Mungu linasema, kwa sababu
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Umeelewa? Anasema kwa sababu ya mauti kuingia, dhambi ikatawala. Sasa anasema kwa sababu ya haki neema itawale. Sema neema itawale. Unaelewa maana yake? Maana yake kusumbuka kumeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na nini? Na mizigo ya dhambi. Anasema nami nitawafanyaje? Nitawapumzisha. Kwa nini atupumzishe? Neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neema ya Mungu. Anasema nami nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu mkajifunze kutoka kwangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anasema nanyi mtapata raha. Unajua tabia mojawapo ya neema inayodhihirika nje ya maisha ya mtu ni raha. Hebu sema raha.
Raha.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa na raha ya maisha.
Haleluya.
Juzi hapa nilikuwa sehemu moja, nikawa ndani tu nikaropoka, nikasema maisha ni mazuri sana. Mtu mmoja akaniangalia, ndugu yangu wewe maisha mazuri? Yaani kama nimeongea tusi kwake. Maisha mazuri. Niambia hey, maisha mazuri. Wewe mzee tunaishi hapa hapa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu yeye yuko katika ulimwengu mwingine japo yuko Tanzania. Mimi naishi katika neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema nina maisha mazuri.
Nina maisha mazuri.
Come on, sema tena nina maisha mazuri.
Nina maisha mazuri.
Sili kwa jasho, bali kwa neno la Mungu.
Sili kwa jasho, bali kwa neno la Mungu.
Ah!
Haleluya.
Baraka sataka. Kuna ufahamu fulani lazima uondoke. Kwa sababu mtu mwingine anasema vitu haviwezi vikawa virahisi hivi. Maisha hayawezi yakawa marahisi hivi. Sikiliza, ndio maana kwa sababu unapambana kwa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa sisi ambao tunamtegemea Mungu 100%, maisha ni mepesi sana. Sema nina raha ndani yangu.
Nina raha ndani yangu.
Sema tena nina raha ndani yangu.
Nina raha ndani yangu.
Sikiliza, raha sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu labda unajua zamani walikuwa wanasema walokole wanalia. Mimi niokoke nikaende nikalielie kanisani. Walifikiria walokole ni watu wa majonzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna raha ndani ya Yesu. Sema nina raha ndani ya Yesu.
Nina raha ndani ya Yesu.
Ndani yangu iko raha.
Ndani yangu iko raha.
Furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
Furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
Furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
Furaha ya Bwana
Kwa sema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Pamoja na shida zilizo katika ulimwengu, lakini ndani yako kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako kuna tumaini. Mambo yanakukatisha tamaa, yanaonekana kukatisha tamaa kabisa. Mtu mwingine anatamani ajinyonge, lakini wewe uko na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nyimbo zinatoka ndani yako za kumshukuru Mungu kila wakati, kwa sababu wakati wote katika yote, asubuhi, mchana na jioni, unauona uwema wa nani? Wa Mungu.
Mungu.
Sema nyimbo zinatoka ndani yangu.
Nyimbo zinatoka ndani yangu.
Unajua Daudi akasema moyo wangu unafurika na neno jema. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mafuriko ya nini? Ya neno jema. Sio mafuriko ya laumu. Sio mafuriko ya masikitiko. Sema nakataa masikitiko.
Nakataa masikitiko.
Nakataa malalamiko.
Nakataa malalamiko.
Nakataa lawama.
Nakataa lawama.
Ndani yangu ninafurika neno jema.
Ndani yangu ninafurika neno jema.
Oh, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa neema imekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Hautaki kupambana tena. Sema neema hii sio bure maishani mwangu.
Neema hii sio bure maishani mwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Sema tena neema hii sio bure maishani mwangu.
Haleluya. Neema hii sio bure maishani mwangu.
Haleluya, haleluya, mantakaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sio bure. Sio bure. Huu ushawishi sio bure. Na ametuita katika maisha yake. Sasa anasema wapokeao wingi wa neema.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Umeipokea neema? Sema asubuhi nakamata neema.
Amen. Asubuhi naikamata neema ya wiki yote.
Oh, ya wiki hii yote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, natamani nikwambie ni wiki aina gani, lakini sema naikamata neema.
Naikamata neema.
Oh, napokea neema ya wiki yote.
Napokea neema ya wiki yote.
Sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na kitu.
Sitahitaji na chochote.
Sitahitaji na chochote.
Neema imeongezeka kwangu.
Neema imeongezeka kwangu.
Haleluya. Unaona, anasema kadri dhambi ilivyozidi neema ikazidi kuwa nyingi sana.
Haleluya.
Kwa hata kama kuna matatizo yanazidi, ujue ndo neema inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Oh.
Haleluya.
Haleluya.
Neema ndo inaongezeka. Sisi tunaishi, sisi ndio wale tunaotembea juu ya maji.
Haleluya.
Hey! Sema mimi ndio yule ninayetembea juu ya maji.
Mimi ndio yule ninayetembea juu ya maji.
Wakati wengine wanazama, wanakunywa vikombe, wanahangaika, mimi natembea juu ya maji.
Wakati wengine wanazama, wanakunywa vikombe, wanahangaika. Mimi ninatembea juu ya maji.
Ai!
Hey! Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Rana masukata.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe. Sema nakataa kuchanganyikiwa.
Haleluya. Ninakataa kuchanganyikiwa.
Katika ufalme wetu hakuna waliochanganyikiwa.
Katika ufalme wetu hakuna waliochanganyikiwa na waliotimamu.
Ni waliotimamu. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio maisha aliyotuitia.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio maisha aliyotuitia.
Haleluya.
Hizi ndio irizi zetu, maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha, lile neno lilo karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Neno lile la imani. Aha. Sio mafuta yaliyo karibu na mimi. Aha. Sio maji ya upako, ni neno lile la imani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Anasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata nini?
Bwana Yesu uokovu.
Wokovu. Kwa moyo mtu uamini. Kwa hiyo ninaamini. Alafu ninasema glory to God.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa tumeitwa katika maisha ya neema. Na unapoipokea neema, kwa mfano unaposikia hapa neno la Mungu, sio tu kwamba unajisikia vizuri ndani yako, ni neema ya Mungu inaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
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 Inabadilisha fikra zako, inabadilisha mtazamo wako. Kwa mfano hapa nimekwambia hutakiwi kula kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alisema mtu hataishi kwa nini?
Haleluya.
Kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo mindset yako, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mbingu zimeamuru mimi nile nitakula.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna mtu anaidai anataka kuzuia riziki yangu, haiwezekani, imeamriwa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sema imeamriwa.
Haleluya. Imeamuliwa.
Imeamriwa kwa ajili yangu.
Imeamuliwa kwa ajili yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema wale wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema neema ya Mungu inafanya kazi katika maisha yangu.
Neema ya Mungu inafanya kazi katika maisha yangu.
Neema ya Mungu ni halisi kwangu.
Neema ya Mungu ni halisi kwangu.
Ninaona neema katika watoto wangu, katika familia yangu, katika kazi yangu.
Ninaona neema katika watoto wangu, katika familia yangu, katika kazi yangu.
Ninaona neema ya Mungu.
Ninaona neema ya Mungu.
Kwa hiyo Biblia inasema watoto wako watafundishwa na Bwana. Anasema na amani yao itakuwa nini?
Haleluya.
Nyingi.
Nyingi.
Kwa kila ukiangalia watoto wako unafurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Unasema Baba ninakushukuru.
Baba ninakushukuru.
Unasema Baba ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako, kwa sababu wewe unawafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni tofauti kuliko watoto wote, kwa sababu wewe ndio unawafundisha, wewe ndio mwalimu wao.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema neema imefunuliwa.
Neema imefunuliwa.
Neema iokoayo wanadamu imefunuliwa.
Neema iokoayo wanadamu imefunuliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wanasema Mungu anaweza kuwajaza neema za kila namna. Ziko neema mbalimbali. Na ndio maana lazima ujifunze neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lazima uwekeze katika kujifunza neno la Mungu. Na umekuja sehemu hii Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pana mafundisho na kila fundisho lina neema yake.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kadri ambavyo unafungua moyo wako kulipokea neno la Mungu, kile kitu kinawezeshwa katika maisha yako, kinakuwa halisi katika maisha yako.
Haleluya.
Kwa sasa unaweza ukakiishi, sasa unaweza ukakifanya, kwa sababu tayari neema imeachiliwa. Ule uwezesho wa kimungu umeachiliwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa Yesu anasema, neno linasema neema na kweli. Nataka niongelee kweli. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuongelea neema mpaka mwisho, lakini ngoja tuanze kuongelea kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Thank you Holy Spirit. Asante Roho wa Bwana. Kweli ni nini? Cha kwanza nataka ushike hii tafsiri, ni nyepesi tu. Kweli ni uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Sema kweli ni uhalisia. Kweli ni uhalisia. Kweli ni uhalisia. Na uhalisia wakati mwingi, nisikilize vizuri, uhalisia wakati mwingi ni zaidi ya mambo yanavyoonekana, ni zaidi ya mambo yanavyosikika. Bwana Yesu asifiwe. Ni zaidi ya unavyoona, kwamba hapo unachokiona unaweza kadhani ndio uhalisia, unaweza kadhani ndio kweli, lakini ni zaidi ya hapo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unavyosikia unaweza kadhani ndio yote yaliyopo, lakini sio. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Ndio maana neno la Mungu linatutaka sisi tuhamishe mtazamo wetu katika vitu vinavyoonekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4, anasema tusiviangalie vinavyoonekana.
Hallelujah.
Hebu tusome huo mstari. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari ule wa 18. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema tusiviangalie.
Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unanisikia vizuri? Anasema tusiviangalie vinavyoonekana, vinavyoonekana kwa macho haya. Tusiviangalie vinavyoonekana, kwa sababu hivi vinavyoonekana ni vya muda tu. Hebu sema ni vya muda tu.
Ni vya muda tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Havidumu. Anasema hivi vinavyoonekana ni vya muda tu. Anasema bali vile visivyoonekana ni vya milele. Ndio maana nikakwambia uhalisia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Uhalisia ni kweli. Kweli ni uhalisia. Na uhalisia ni zaidi ya vitu vinaonekana. Kwa mfano, Biblia inasema hivi, anasema kwa imani tunafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vile vinavyo nini onekana, bali kwa vile visivyoonekana.
Hallelujah. Onekana.
Hey, unanisikia vizuri hapo? Unaiona hii milima haikufanywa, haikutengenezwa kwa material inayoonekana.
Hallelujah.
Unaona hii miti haikufanywa kwa material inayoonekana, ila ilifanywa kwa material isiyoonekana. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi vitu ni vya muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema hivi, vyote vitapita ila neno langu halitapita.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana anasema dunia na vyote, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, vinapita, ila yeye ayafanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Hallelujah.
Kwa kila kitu unachokiona, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, kwa macho haya ni cha muda.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini neno linasema tusiviangalie?
Hallelujah.
Maana yake umakini wetu usiwe katika hiyo, kwa sababu inawezekana sio kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Inawezekana sio uhalisia. Uhalisia tunaupata wapi? Yohana sura ile ya 17. Yohana sura ile ya 17.
Mstari ule wa 17. Yohana sura ile ya 17 mstari ule wa 17. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yohana 17 mstari ule wa 17. Neno la Mungu linasema uwatakase,
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Mungu turudie wote. Anasema uwatakase.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Mwangalie jirani yako mwambie neno la Mungu ndiyo kweli.
Neno la Mungu Ndiyo kweli.
Mwangalie tena usoni mwambie I say, neno la Mungu ndiyo kweli.
I say, neno la Mungu ndiyo kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nimekwambia ulimwengu unaouona haukufanywa kwa vitu vinavyoonekana. Tunaelewa ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Na hapa Yesu anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kweli.
Hebu sema neno la Mungu ndiyo kweli.
Neno la Mungu ndiyo kweli.
Unajua haijalishi kitu kinaonekana vipi, haijalishi hali ipoje, linapotoka neno la Mungu linakuwa vile vile kama linavyosema. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Neno la Mungu ndio kweli. Anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo anaposema tusiviangalie vinavyoonekana, kwa sababu tunaweza tukadanganyika, tukaweka imani yetu katika vitu vinavyoonekana. Kumbe hivi vitu vinavyoonekana vinasimamishwa na vitu visivyoonekana. Kuna mtu amenisikia vizuri hapa?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mfano wewe unaweza ukaniona mimi kama mimi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na uhalisia wako ukawa kwangu mimi, yule kijana yuko hivi, ana umri labda miaka fulani, amesoma kiasi fulani, ana kitu fulani, ana kitu hiki.
Haleluya.
Huo ndio uhalisia ulionao. Lakini hujui, Bwana Yesu asifiwe, neema iliyoko ndani yangu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hujui aliyeko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hujui anayenifanya nisimame niongee hivi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo neno la Mungu ndio kweli. Anasema uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli. Neno la Mungu ndio kweli. Vile linavyosema. Unajua nimekuambia hali inaweza ikawa vyovyote vile. Unajua Mungu akisema, kwa mfano hii tunaelewa ni microphone, si ndio? Unaelewa hii ni microphone? Lakini Mungu akisema hii ni simu, Mungu akasema hii ni simu, unajua hii itabadilika kuwa simu.
Haleluya.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haitakuwa tena microphone, itakuwa nini?
Simu.
Simu. Kwa sababu gani? Neno lake ndio uhalisia. Na wote saizi tutaanza kuiona kama simu kwa sababu amesema. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vile vinavyoonekana. Maneno huwezi kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndiyo yaliumba haya yote.
Haleluya.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Kwa hiyo najaribu kuelezea kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu watu wengi wamedanganyika na uongo ulioko duniani.
Haleluya.
Wamedanganyika na mambo yaliyoko duniani. Wamedanganyika na yale wanayoyaona na yale wanayoyasikia. Wakaweka maisha yao katika hivyo vitu, katika hizo namna, alafu baadaye wakapata hasara. Lakini neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Kama unanisikia sema nasikia.
Nasikia.
Sema unasikia.
Nasikia.
Bwana Yesu asifiwe. Mfano unaweza ukawa na hali fulani inakusumbua, hali fulani katika mwili wako, alafu mtu akaja akakuwekea mkono akakuombea, ile hali ikaondoka.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Labda kwa uhalisia wako uliokuwa nao Unaweza ukadhani ya kwamba nilikuwa mgonjwa au nilikuwa na udhaifu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini unaelewa machoni pa Mungu haukuwa dhaifu. Kwa sababu neno lake linasema aliuchukua udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alichukua udhaifu wetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Hallelujah.
Sasa ile hali niliyokuwa nayo ilikuwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu mtu ajiulize hapa, ile hali iliyokuwepo ilikuwa ni nini? Oho, ilikuwa ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende katika kitabu cha Yohana sura ile ya 8.
Hallelujah.
Yohana sura ile ya 8. Sema kweli.
Kweli.
Mwangalie jirani yako mwambie kweli.
Kweli.
Warumi, Yohana sura ile ya 8 mstari ule wa 32. Neno la Mungu linasema tena mtaifahamu.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Naomba turudie tena. Anasema tena,
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Mwangalie jirani yako mwambie hayo maneno. Tena
Tena utaifahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru.
Mwangalie tena vizuri. Mwangalie jichoni kabisa. Mwambie tena.
Tena utaifahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema mtaifahamu kweli, na ile kweli itawaweka huru.
Huru.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hali ambayo niliyokuwa nayo haikuwa kweli.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ila alikuja mtu anayeifahamu kweli, akasababisha ule uongo kuondoka.
Haleluya.
Come on somebody. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Umeisikia vizuri?
Haleluya.
Anasema mtaifahamu kweli. Yaani kuifahamu. Na unajua neno kuifahamu hapo sio tu kuisikia. Hebu sema sio kuisikia.
Si kuisikia.
Mwangalie jirani yako mwambie sio kusikia kweli.
Si kusikia kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mtaifahamu kweli. Maana yake mtabaini, mtatambua. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtakuwa mmetambua kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri? Maana yake ni kutambua.
Haleluya.
Anasema na ukishatambua ile kweli inakuweka huru. Yaani kama jambo fulani ulikuwa ulijui. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua kweli ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kweli ni nuru.
Haleluya. Kweli ni nuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mfano, kukiwa na giza au umeme umekatika, wakati fulani katika maisha nilikuwaga na hofu. Kwa hiyo unaweza kawa kuta hata nguo imeanikwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu sema nguo imeanikwa.
Nguo imeanikwa.
Sasa kwa sababu wewe hujui ni nguo, kuna aina fulani ya muonekano inayo. Na kwa sababu hakuna nuru, wewe, jamaa linaningoja hapa. Kwa wakati huo ni nini kinakusumbua? Hofu. Na kwa sababu huna kweli, ile hofu inakushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Kama una tochi ukimulika utafyonza.
Haleluya.
Kumbe ni nguo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nini imekusaidia hapo?
Haleluya.
Ni ule ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni ule ukweli umekuangazia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Haleluya. Huru.
Kwa sasa sina hofu tena kwa sababu nimeelewa, nimeng'amua.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nimeng'amua.
Haleluya. Nimeng'amua.
Biblia inasema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Nuru. Kwa kadri ambavyo naling'amua kweli ambalo ni neno la Mungu, Nuru ya Mungu inaangaza katika maisha yangu. Ninavyoviangalia vitu inakuwa tofauti na mwanzo. Kwa sababu ya giza nilikuwa naogopa hata nguo, lakini sasa nuru imeangaza, siogopi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema kweli. Sema nguvu ya kweli.
Kweli. Nguvu ya kweli.
Unajua shetani, Biblia inasema ni baba wa uongo. Na ndio maana Yesu ilibidi aje na kweli. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya uongo wa shetani, watu wengi wamekandamizwa, watu wengi wamefungwa, watu wengi wameshikiliwa sehemu ambazo hawataki kushikiliwa.
Haleluya.
Wengine wamedhani ya kwamba Mungu ndio amewaweka pale, lakini uongo wa shetani, hawajajua kweli, wako gizani. Zaburi 82 mstari wa 5 anasema hawajui, hawafahamu, hutembea gizani. Anasema lakini mimi nimesema ninyi nini? Ni miungu na wana wa aliye juu. Hebu tusome hiyo Zaburi.
Juu.
Thank you Holy Spirit. Sema kweli.
Kweli.
Zaburi sura ile ya 82. Tusome mstari ule wa 5. Anasema hawajui.
Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika.
Mstari wa 6 anasema mimi
Mimi nimesema, ndinyi miungu na wana wa aliye juu, nyote pia. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema hawa watu hawajui, hawafahamu. Kule amesema mtaifahamu kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Hawajui wala hawafahamu.
Hawafahamu.
Kwa hutembea nini?
Gizani.
Gizani. Wanatembea bila ufahamu. Hawajui wanakokwenda, hawajui wanachokutana nacho, wanatembea gizani. Lakini anasema mimi nimesema, mimi Mungu. Anasema mimi nimesema ninyi ni miungu. Anasema na wana wa aliye juu.
Juu.
Sema mimi ni miungu na mwana wa aliye juu.
Mimi ni miungu na mwana aliye juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kwa kukosa ufahamu, na ufahamu wa nini? Wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukosa ufahamu wa kweli, watu wengi wanatembea gizani.
Haleluya.
Na katika giza ndiko kuna mikwamo, kuna kujikwaa, kuna kujigonga, kuna kuanguka, kuna kuumia, kuna magonjwa, kuna hatari za kila namna. Lakini wenye haki hutembea katika nuru kwa sababu ya nuru, neno lile. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Kwa hiyo ninatembea katika eneo ambalo ninaliona, ninaona ninakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ile ambayo ni kweli linaangaza katika maisha yangu.
Haleluya.
Ndio maana na ujasiri wa kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unafikiri kwa nini tunaongea maneno haya kwa ujasiri?
Bwana.
Sio kwa sababu ya kujivuna, ila ni kwa sababu ni uhalisia. Tumefahamu kweli ya Mungu katika maisha yetu, na ndio tunaisema kwa ujasiri. Sema nimefahamu kweli ya Mungu.
Haleluya. Nimeifahamu kweli ya Mungu.
Hakuna cha kunitisha.
Hakuna cha kunitisha.
Sema tena nimefahamu kweli ya Mungu katika maisha yangu.
Nimefahamu kweli ya Mungu katika maisha yangu.
Ndio maana Yesu alikuja na kweli.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ili awaondoe watu katika mtego wa ibilisi wa uongo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo mstari mmoja naupenda, tuangalie kama tunaweza kuangalia waraka ule wa Timotheo.
Wa pili wa Timotheo sura ile ya pili mstari ule wa 24. Waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya pili mstari ule wa 24. Anasema tena haimpasi
Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
Wapate hata kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Umeelewa mstari? Anasema mtumwa wa Bwana haimpasi kuwa mgomvi, bali mwanana kwa watu wote, mpole manake, awezaye kufundisha na nani? Mvumilivu. Anasema akiwaonya kwa upole wao washindanao naye. Umeona? Anasema akiwaonya kwa upole watu gani? Wale wanaoshindana naye. Anasema ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kutubu maana yake kugeuka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema na kuijua kweli.
Kweli.
Hebu sema kuijua kweli.
Kuijua kweli.
Kwa shida hao watu ni kwamba hawajaijua kweli. Na kwa sababu hawajakubali kugeukia Mungu, hawawezi wakaijua kweli. Kwa huyu mtu anatakiwa aendelee kuwaonya kwa upole. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwaombea ya kwamba wakati fulani Mungu awape kugeuka, awape kutubu na kuijua kweli.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakishaijua kweli wapate tena fahamu zao.
Haleluya. Zao.
Hebu sema wapate tena fahamu zao.
Wapate tena fahamu zao
Anasema na kutoka katika mtego wa nani?
wa Ibilisi
Wa Ibilisi, ambao kwa huo wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
mapenzi yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ukiwaangalia watu walioko duniani ni kwa sababu hawajaijua kweli tu. Wakiijua kweli wataelewa kwamba wako katika matope. Unajua kichaa anakula jalalani kwa sababu anadhani ule ni mgahawa mzuri sana. Anadhani anafaidi sana. Fahamu zake hazipo. Kweli imefungiwa mbali na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fahamu zikirudi, kweli ikaingia ndani yake, atatoka pale mbio sana, kwa sababu sasa amejua nini?
Haleluya. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema mtaifahamu kweli. Nitaifahamu kweli kuhusu biashara yangu. Nitaifahamu kweli kuhusu familia yangu. Nitafahamu kweli kuhusu shamba langu. Nami nitakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu ananisikia mahali hapa?
Haleluya.
Sema nguvu ya kweli.
Nguvu ya kweli.
Kwa Yesu alileta neema. Kwa neema ipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kweli pia inatupa kutambua neema, kwa sababu kama hujui kweli, haujui ya kwamba neema ya Mungu iko katika maisha yako.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kweli yenyewe mojawapo ni kwamba neema ya Mungu iko pamoja nao.
Haleluya.
Neema hii iko kukuwezesha, kukusaidia kufanya yale mambo ambayo yalikuwa hayawezekani kwa akili za kawaida, lakini sasa yawezekane. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama unanielewa sema haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Aha. Upo hapa?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwangalie jirani yako mwambie uko hapa.
Uko hapa.
Mwangalie tena mwambie uko hapa.
Uko hapa.
Kweli inaingia ndani yako?
Kweli inaingia ndani yako?
Au unadhani haya mambo yanayoendelea nje ndio kweli?
Au nadhani mambo yanaendelea nje ndio kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengine wanadhani neno la Mungu Bwana ni mambo ya kusadikika.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Wanadhani neno la Mungu ni kama hadithi. Hapana, ni uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila wakati tunalithibitisha neno la Mungu.
Haleluya.
Sema tunalithibitisha neno la Mungu.
Tunalithibitisha neno la Mungu.
Sema na neno la Mungu lazima lithibitike katika maisha yangu.
Neno la Mungu lazima lithibitike katika maisha yangu.
Unajua mimi niligundua vitu nikiwa kijana mdogo. Namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipogundua kuna vitu nilibadilisha kabisa.
Haleluya.
Kuna mambo nikaanza kuyasema, mtu mwingine akinisikiliza anasema wewe huyajui maisha, wewe bado mdogo.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeishi kwa hayo mambo miaka yote na hakuna chochote kilichoenda tofauti na yale niliyokuwa nayasema. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukifahamu kweli unakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Umefahamu kweli ya Mungu kuhusu afya yako, ya kwamba Mungu anataka uwe na afya.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Umefahamu hiyo kweli na unaishi na hiyo kweli.
Hallelujah. Hallelujah.
Naona watu wengine wanasema wananiangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Zaburi sura ile 23. Najua nampenda Daudi. Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu alikuwa ananipa ufahamu kuhusu Daudi. Zaburi sura ile 23 tunaifahamu hata kwa kichwa, unaweza usifungue. Okay, lakini kama uifahamu fungua. Unajua Daudi alikuwa ni mchungaji, mchunga kondoo. Nikisema mchungaji sasa hizi mnafikiria tu alikuwa anahubiri. Alikuwa ni mchunga wa kondoo, mchunga wa wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Na unasoma habari za Daudi, manake ufahamu wake ulikuwa ya kwamba yeye ndiyo mwajibikaji wa kondoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeye ndiye mlinzi wa kondoo. Yeye ndiye msimamizi wa kondoo. Kwa hiyo kweli ilikuwepo katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kondoo akipata shida, yeye ndiye anawajibika kumsaidia huyo kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule uhalisia akauleta katika neno la Mungu na akagundua ni zaidi.
Hallelujah.
Biblia inasema katika Zaburi 23, anasema Bwana ndiye.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Hebu sikiliza, usisome haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana ndiye nani?
Hallelujah.
Mchungaji wangu.
Mchungaji wangu,
Alafu anasema nini? Sita.
sitapungukiwa na kitu.
Umegundua sio kwamba anaomba Mungu usinipungukie. Ni maneno yake anayasema kutokana na uhalisia alionao kwa Mungu wake. Kwa anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Alafu anasema sitafanyaje? Sitapungukiwa.
Sitapungukiwa.
Alielewa ya kwamba kondoo kama kondoo anapokuwa na mchunga wa kondoo hawezi kuhitaji. Mchunga wa kondoo ndiye anayepanga kesho malisho yako kibaoni. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo hasumbuki kuwaza malisho nitayapata wapi.
Hallelujah.
Yeye anachojua tu ni kuamka na kufuata sauti ya nani? Ya mchungaji.
Bwana wangu.
Simeelewa? Yesu anasema kondoo wanaijua sauti ya mchungaji wao na wanafanyaje? Wanaifuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio kazi yake.
Hallelujah.
Hana stress, sema hana stress.
Hana stress, hana mawazo,
Hana mawazo. Hana hofu.
hana hofu.
Ndio anasema Bwana ndiye nani? Mchungaji wangu.
Mchungaji wangu
Anasema sitapungukiwa na kitu.
na kitu.
Sema Bwana ndiye mchungaji wangu.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Unajua sasa hii kweli inatakiwa uielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo Daudi alielewa vitu, ielewe.
Hallelujah.
Yaani iwe sehemu ya maneno yako. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nani? Na kitu.
Na kitu.
Anasema katika malisho ya majani mabichi ufanyeje?
Hunilaza,
Hunilaza. Sema hunilaza.
hunilaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sio hunilisha. Hunilaza.
Hunilaza.
Maana chakula kiko tele mpaka tunakilalia. Oh.
Hallelujah.
Asomaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema katika malisho ya majani mabichi ufanyeje?
Hunilaza
Maana ninalala kwenye wingi. Hebu sema kwenye wingi.
kwenye wingi, sio kwenye uhitaji.
Sio kwenye uhitaji. Come on, come on, come on. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema ninavyo tele na kuzidi.
Hallelujah. Ninavyo tele na kuzidi.
Sema tena ninavyo tele na kuzidi.
Ninavyo tele na kuzidi.
Bwana ndiye mpaji wangu.
Bwana ndiye mpaji wangu. Hallelujah.
Bwana anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Kando ya vijito vya maji ya utulivu fanyeje? Huniongoza.
Niongoze
Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya nani?
jina lake.
Ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Aha, anasemaje mstari unaofuata?
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, Kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa nini?
Wa mauti.
Wa mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Manake ulinzi wangu au usalama wangu hauko juu yangu mwenyewe. Sema usalama wangu mimi hauko juu yangu mimi, uko juu yake yeye aliye mlinzi wangu.
Usalama wangu mimi hauko juu yangu mimi, uko juu yake yeye aliye mlinzi wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana nilikwambia hautaki kuwa na hofu. Ndio maana nasema sitaogopa chochote. Usiruhusu chochote kile kikutishe. Iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, iwe ni jioni, uwe kwenye gari, uwe kwenye pantoni, uwe sehemu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hauwezi, hautakiwi kuwa na hofu yoyote. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa sababu gani?
Kwa maana yuko pamoja nami.
Anasemaje?
Kwa maana wewe upo pamoja nami.
Naomba turudie. Anasema
Kwa maana wewe upo pamoja nami.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema wewe uko pamoja nami. Una ufahamu wa kiasi gani wa Mungu yuko pamoja nawe? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Muulize jirani yako, una ufahamu kiasi gani wa kwamba Mungu yuko pamoja nawe?
Una ufahamu kiasi gani ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe?
Unajua Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile ndoto ambazo mtu anaota anashtuka.
Haleluya.
Umewahi kuota hivyo? Au unaota hivyo? Maana nimeuliza umewahi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa naotaga zamani.
Haleluya.
Lakini uhalisia wa ufahamu wa Mungu aliyeko pamoja nao unaondoa hofu za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema unaondoa hofu za namna hiyo.
Unaondoa hofu za namna hiyo.
Kwa mfano ukaingia chumba na ukujua kama hiki chumba kina mtu, afu ghafla ukamkuta mtu. Wewe unahisi vipi? Unahisi unaanguka? Bwana Yesu asifiwe. Hizo hofu hazitakiwi kuwepo ndani yako.
Haleluya.
Sema hazitakiwi kuwepo ndani yangu.
Hazitakiwi kuwepo ndani yako.
Sema sitaogopa chochote.
Sitaogopa chochote.
Sikiliza, hapa Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa nini? Wa mauti.
Wa mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi amepita katika mabonde ya uvuli wa mauti. Anaelewa nini maana ya kifo. Unajua kuna wakati mmoja alijikuta yupo katika ngome ya maadui zake na yuko peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alipogundua tena na mfalme wa ile nchi yuko pale. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema ghafla watu wakajua kwamba huyu ndiye Daudi ambaye anasifika Israeli kwamba ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua alitokaje hapo? Biblia inasema Daudi akaanza kudondosha mate kama vile kichaa. Mate, ushawahi kumuona kuna vichaa wengi wa aina mbalimbali. Sasa kuna wale ambao huwa wanaachia mate, ile udenda linatoka. Kwa hiyo akaanza kudondosha, akajaa kwenye ndevu zake mate kibao. Wakati wale watu wanasema huyu tumpeleke kwa mfalme ni Daudi. Mfalme akasema mbona mnaniletea kichaa? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mmeniona mimi na ushirika na vichaa sana mpaka mniletee huyu kichaa, mwenda wazimu huyu, mlete huku.
Haleluya.
Biblia inasema wakamwachia Daudi akaondoka salama. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa nini?
Haleluya. Wa mauti,
Wa mauti, sitaogopa mabaya.
mabaya.
Hebu sema sitaogopa mabaya.
Sitaogopa mabaya
Unajua neno la Mungu anasema Bwana atakupa akili katika mambo yote.
yote.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema hekima ya Mungu inafanya kazi ndani yangu.
Hekima ya Mungu inafanya kazi ndani yangu.
Sema tena hekima ya Mungu inafanya kazi ndani yangu.
Hekima ya Mungu inafanya kazi ndani yangu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Vyanifariji
Anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa nini?
mbele yangu watesi wangu.
Watesi wangu.
Haleluya.
Usiogope watesi. Watesi ni adui zako. Sema siogopi watesi wangu.
Siogopi watesi wangu.
Siogopi adui zangu.
Siogopi adui zangu.
Wale wanaonipangia mabaya, wanaoniwazia mabaya, si kitu kwangu.
Wanaonipangia mabaya, wananiwazia mabaya, si kitu kwangu.
Mbele ya macho yao wataona yale Bwana aliyoniandalia.
Mbele ya macho yao wataona yale Bwana ambaye Bwana ameniandalia. Haleluya.
Bwana ni mwema sana. Hebu sikiliza, mbele ya watesi. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walikuwa wanazuia madili yasije kwako, Bwana Yesu asifiwe, watakuwa wanashuhudia Bwana anayaleta madili na wao yanawapita huku wanakutazama.
Haleluya.
Na wanasema waandaa meza mbele yangu machoni pa nini?
Haleluya. Watesi wangu.
Watesi wangu. Kwa wivu unawapata kweli kweli, lakini hawaniwezi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Anasema hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Zitanifuata siku.
Anasema nami nitakaa nyumbani mwa Bwana.
Haleluya. Milele.
Sio nitakuwa nazurura saa mtaani huko.
Haleluya.
Unajua ndio ilikuwa tofauti ya Daudi na Suleiman. Hebu simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alimpenda Daudi?
Haleluya.
Kadri alivyomuinua Daudi, Daudi akakaa zaidi nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema nimemwona mtu anayeupendeza moyo wangu. Nimemwona mtu anayeupendeza moyo wangu, Daudi. Suleiman, kadri ambavyo hekima iliongezeka, Bwana Yesu asifiwe, ndipo akazidi ushirika na wafalme na wafalme na wafalme.
Haleluya.
Muda wake na Mungu ukapungua ukapungua. Na ndio maana utasoma Biblia utaona alitoa sadaka mara ya kwanza, Mungu akambariki. Alipotoa mara ya pili, baada ya hapo hakuna nafasi tena inaonekana Suleiman akiwa nyumbani mwa Bwana, kwa sababu sasa Mungu amembariki mno. Bwana Yesu asifiwe. Hana muda na Mungu tena.
Haleluya.
Na ndio Biblia inasema watu wake zake wakambadilisha moyo wake, akaacha kumwabudu Mungu, akaanza kuabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Sema nyumbani mwa Bwana ndio kijiwe changu.
Nyumbani mwa Bwana ndiyo kijiwe changu, ndiyo kijiwe changu, ndiyo mahali pangu.
Oh, sema ndio kijiwe changu, ndio mahali pangu. Mtu anauliza, wewe kila siku unaenda kanisani? Hata kama sio kila siku, unajua watu wanatiaga chumvi. Kila siku kanisani, kanisani. Anambia niende wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Niende wapi? Nyumbani mwa Bwana. Hebu sema nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Mimi wa nyumbani mwa Bwana.
Mimi wa nyumbani mwa Bwana, mimi ni mtoto wa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Mimi ni mtoto wa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa nakupa mfano wa Daudi ili uelewe umuhimu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno yako. Mshukuru Mungu kwa maneno yako, kwa ajili ya neno lake. Ramasaka taka brahadeges brahaza taka na kushukuru. Sura ile ya 6 mstari ule wa 10. Nataka utafakari mstari wiki hii. Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa 10. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sema ninazidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sema uweza wa nguvu zake. Uweza wa nguvu zake. Nakwambia hii ni wiki ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Roho Mtakatifu itakuwa katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Sema nguvu za Roho Mtakatifu ziko juu yangu, juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya familia yangu, juu ya mahusiano yangu, juu ya biashara yangu, juu ya shamba langu, juu ya mifugo yangu. Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Barabasatakabaha. Oh, rabarataka. Endelea kumshukuru Mungu sasa. Shukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna cha kuzuia. Katika jina la Yesu, nguvu za Roho Mtakatifu ziko juu yako kwa namna isiyo ya kawaida. Sema, nguvu ya Roho Mtakatifu iko juu yangu, kuvunja vunja, kusawazisha, kuondosha katika jina la Yesu. Orabasataka paradahazata.